Alhamdulillah. Alhamdulillah faliqil habbi wan nawa, alimi sirri wan najwa, wassalatu wassalamu ala alhabibil anqa, sahibi ahli an-nuha wat-tuqa, sayyidina wa nabiyyina wa shafi'ina wa maulana Muhammad, akramil khalqi ala al-itlaq, wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil multaqa. Amma ba'd, ahbabi, fanahnu al'ana fi shahri Rajab, wa shahru Rajab idha jaa dhakkarana bidhikra rihlatayn dhaharata ala yaday Rasulillah. Ar-rihlatu al-ula ardiyya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, والرحلة الثانية سماوية من عند المسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى، حيث لا يعلم مدى ذلك إلا الله خالق الخلق ومبدئ الكائنات. تعالوا معي أيها المسلمون، تعالوا معي نقضي هذه اللحظات المباركة مع الرسول. أجد الآن الأمين جبريل ينزل بالبراق ويلتقي بسيد الأنام ويقول له: يا حبيب الله، إنك الليلة مدعو لزيارة السماء، الذي دعا هو الله، والذي دعي هو رسول الله، والذي بلغ الدعوة هو كبير أمنا وحي السماء وسفير الأنبياء جبريل. إنها ليلة صفت سماؤها ورق ماؤها وطاب هواؤها وغرد الطير فيها بتسبيح ربي. إنها ليلة طلع فيها نور السماء بأرض الصحراء. سبحانه، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ndugu Waislamu watukufu, ni mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika mwezi wa Rajab, na atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na atufikishe katika Ramadhani kwa baraka yake na kwa jaha ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Umefika wakati ambapo inafaa na ndiyo haki kueleza kadhia ya Isra na Miraj. Umefika wakati wake, lakini sote twajua, nafahamu kama sote tunajua kadhia ya Isra na Miraj hautoshi muda wa dakika 30 au 20 wa khutba kulieleza jambo kubwa kama hilo. Khutba haitoshi kueleza Isra na Miraj. Ni jambo linataka wakati mrefu, ni jambo lataka kuelezwa sana, bali katika waliolitaja wanasema haitoshi siku nzima, haitoshi wiki nzima, kwa sababu Isra na Miraj ni jambo au ni kisa kinachoubeba msingi mzima wa Uislamu. Msingi wa dini yetu unaishi kwenye kisa cha Isra na Miraj. Kwa sababu hiyo siwezi kuchukua dukaikat ya sira kueleza kitu hicho ambapo itakuwa Waislamu hawakupata jambo ambalo ni haki yao kulipata. Kwa hivyo sitoeleza. Nitakachokisema kuhusu kisa hicho ni kifupi mno, ili niseme kwenye khutba ya leo nimelenga kuwaambia nini. Ndugu Waislamu, mwaka wa 11 wa bi'tha, sanatu hadi ashara min albi'thati nabawi, Miaka 11 toka mtume apewe utume. Umri wake mtume ni miaka 51. Alipata matatizo, matatizo ya kufuatana, na matatizo ni matatu. La kwanza, alifiwa na ami yake Abu Talib, ambaye kwamba ndiyo kamlea. Abu Talib ni babake mzazi Saidina Ali. Saidina Ali bin Abi Talib babake, ambaye Saidina Ali na Bwana Mtume Muhammad wanaunganishwa na babu mmoja. Ali anaitwa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, na Bwana Mtume huitwa Muhammadun ibnu Abdillahi ibn Abdul Muttalib, babu yao mmoja. Huyu mtu huyu Abu Talib, maala asafil kabir, amekufa akiwa si Muislamu. Mtume alipupia sana huyu mzee asilimu, na huyu alikubali kama mtume ni mtume kweli, sio vibaya, ni mtume kweli mwanangu, lakini mi siwezi kuacha wazee wenzangu hawa nikakufuata we mtoto mdogo. We mtoto mdogo, sasa nitaambiwa mi naacha wazee wenzangu nafuata watoto wadogo. Amekufa si Muislamu. Lakini ukiwahesabu watu waliomuhami kumlinda na kumtetea kweli kweli Mtume Muhammad, huwezi kumruka huyu mzee. Usimruke Abu Talib, ni kumlinda, kamlinda sana. Ala sabili almithali, kuna siku wamekuja makafiri wakamwambia Abu Talib, kama shida yako ni mtoto, in kanat alhajatu allati laka nailul aulad, kama haja yako ni watoto, tutakuletea watoto 10. Sisi utupe huyu mtoto wako mmoja tukamuue, si haja yetu ni kumuua, na kama dhiki yako ni watoto tutakupa watoto 10. Akawaambia wazee wenzangu, kwa kweli leo ndio mmeniona sina akili kabisa, yani niwapeni mwanangu mkamuue, mnipe watoto wenu 10 niwalelee, wakishakuwa watarudi kwa baba zao. Yani itakuwa mie mmenipa ulezi tu, lakini wakishakuwa wakubwa si wanarudi kwa wazee wao, lakini wangu mmeshamuua. Angekubali kumtoa mtume angeenda kuuliwa. Abu Talib amefariki mwaka wa 11 wa bi'tha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana miaka 51 umri wake. Mwaka huo huo amefariki mkewe kipenzi, mke wake wa kwanza Khadija bintu Khuwailid ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Amefariki Bi Khadija, mke wa kwanza wa bwana Mtume, na Mtume akapata huzuni sana. Ukisoma sira, ukisoma tarikh, utagundua Mtume misibani alikuwa halii kwa sauti. Ameonekana baadhi ya misiba anabubujikwa machozi tu, lakini misiba miwili ilipompata alilia kwa sauti, kwa kuweka mikono kichwani kwa sauti kubwa. Msiba wa kwanza alipofiwa na mke wake Khadija radhiyallahu anha, amelia Mtume na masahaba wakalia. Mwisho Jibrili ameshuka alayhi salatu wassalam, akifika amemwambia, ya Muhammadu la tahzan ala Khadijata fa Khadijatu fil janna fi baitin min dhahabi la nasaba fiha wala taab. Muhammad, acha kuhuzunika kuhusu Khadija. Khadija tayari yuko peponi, kashatangulia mkeo anakusubiri, yupo kwenye jumba la dhahabu. Kwenye jumba hilo hakuna dhiki wala shida, acha kumlilia Khadija. Khadija kashafaulu. Mtume akapata maliwazo. Amefariki mwezi wa Rajabu mwaka wa 11 wa bi'tha. Tukio la tatu katika mwaka huo, alikwenda Taif bwana Mtume Muhammad. Kadhia Taif kullukum taarifunaha. Amefika Taif kuipeleka da'wa, na Taif ni kilomita kadhaa kutoka haramu ya Makka kwenda Taif, na baadhi yetu tumeshafika kule Taif. Akenda kule kupeleka da'wa, anawaita watu wa Taif kuja kwenye Uislamu. Badali yake faramauhu bil ahjar, wakampiga mawe. Taif Mtume kapigwa mawe, anakimbizwa kama kibaka sallallahu alayhi wasallam. Mtume anakimbizwa, anapigwa mawe. Wameshuka malaika kutoka mbinguni, wanataka kuufunika mji wa Taif kwa ile milima. Wanaopajua Taif, mji ule uko chini, pembeni ni milima miwili mikubwa, ule mji uko bondeni. Kama mjuavo, Ardhul Hijazi ardhun sakhrawia, ardhi ya Saudia ni ardhi ya mawe mawe, Taif ipo chini. Malaika waambia tuwaangamize watu hawa. Mtume kasema waacheni, siwaangamize, hawa ni watu wangu, hawajui kitu, na mimi natarajia watazaa hawa, watazaa watu wema, sio lazima wao waache wanipinge wanipige, lakini mimi nataraji migongoni kwao vitatoka vizazi vizuri. Mwisho kaomba dua, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu uongoze watu wangu wanaonipiga hawa, ni kwa sababu hawajui kitu. Hadhihi hiya sadaqatu waqta shidda, hadhihi hiya al-uswatu al-hasana. Unaonaje kumwombea dua mtu alokupiga? Yaani mtu kakupiga, badali ya wewe kumrejeshea umuombee dua. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa matukio haya, mwaka huu uliitwa Amul Huzni, Amu al-Huzni, mwaka wa huzuni, mwaka wa huzuni sana. Ikabidi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amliwaze mtume wake. Ikabidi mtume ataka kuliwazwa, na mwenye kuyatoa maliwazo awe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akamliwaza mtume wake kwa mambo mawili. La kwanza ni liwazo la duniani, nuzulu surati Yusuf. Allah alimshushia bwana mtume surati Yusuf, sura ya 12 hii kwenye hisabu ya sura za Qur'ani. Surati Yusuf imeshuka kuja kuliwazwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa haya mashaka yaliyompata. Na kwa kweli ukisoma surati Yusuf, hata kama wewe na ukawa unatambua Mungu anasemaje, huzuni itaondoka, utaliwazika. Anayetaka kuliwazika asome surati Yusuf. Anayetaka kujifunza subira asome surati Yusuf. Anayetaka kujifunza uchumi asome surati Yusuf. Anayetaka kujifunza kilimo asome surati Yusuf. Anayetaka kujifunza adabu ya kuwaheshimu wazee na watu wazima arejee surati Yusuf. Anayetaka kujifunza utu na uungwana ni surati Yusuf. Hatta qala baadhi ulama lau ma anzala Allahu subhanahu wa ta'ala siwa surati Yusufa lakafati nasa, lau kama Mwenyezi Mungu asingeshusha kwenye Qur'ani kabisa isipokuwa surati Yusuf, ingetosha iwe ndiyo msahafu mzima. Inatosha surati Yusuf wanadamu kupata dunia yao na akhira yao. Mtume kashushiwa surati Yusuf. Liwazo la pili, tasliyatun samawiya, ameliwazwa kwa safari ya kwenda mbinguni. Ndio tunasoma hiyo Isra na Miiraji. Amepelekwa safari kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kwenda kuonyeshwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kulluna naqra'u, yani asra bi'abdihi laylan limadha linuriyahu min ayatina. Amepelekwa kwenda kuonyeshwa dalaili kudratillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la pili la kupelekwa mbinguni bwana mtume ni kwenda kuonyeshwa ikiwa watu ardhini wamekudharau, hebu njoo mbinguni uone unavyoheshimiwa. Yani kama ardhini unapigwa mawe, wanakutukana watu, usijali, twende mbinguni ukaione heshima yako. Mbinguni unaheshimiwa zaidi kuliko ardhini, twende ukaione heshima ulionayo Muhammad. Ndiyo kanyenyuliwa kupelekwa mbinguni. Naam, amekwenda mbinguni mpaka kafika mahala panaitwa Sidratil Muntaha, amevuka hapo, kafika mahala panaitwa Makamil Mukafaha, amevuka hapo, amekwenda mpaka kwenye arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahala ambapo hajawahi kufika kiumbe yoyote. Yani wa kwanza kufika kwenye arshi mahala hapo, wa kwanza bali ndio wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaoneshwa cheo chake. Waislamu duniani mkimdharau mtume Muhammad, basi mtume mbinguni ana heshima kubwa, anaheshimiwa kila pahali mbinguni. Ndiyo sababu ya kadhia ya Isra na Miiraji, na mimi sitaki kuendelea nayo, nilitaka mjue sababu, lakini pia mjue wametofautiana watu kuhusu kadhia hii. Wako watu ambao akida yao wanaamini safari hii mtume hakwenda kabisa, ni kama simulizi tu, inama hiya ka asatiri alawalin, ni kama historia za kale tu, hakwenda bwana.
Safari mbali namna hii, wanaosema mtume hakwenda safari ya Isra na Miiraji wamepingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema subhana alladhi asra. Ukishaona asra, Allah ndo anasema hivyo, basi anasema kapeleka. Ukisema hakwenda, umempinga Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhhabi ya pili yanasema kweli alikwenda, lakini aliota, hakwenda mwenyewe. Innaha kana ru'ya walakad ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitna, ndio masdari yao. Mtume hajenda bwana, aliota tu. Wanaosema aliota wanapingana na neno subhana. Mwanzo wa kadhia hii liko neno subhana. Ndoto sio ajabu, ndugu Waislamu. Nyinyi yote hapa mnaota. Kuna baadhi yenu mnaota mmekuwa maraisi na umesimama kabisa, unaapishwa. Unaamka asubuhi upo kitandani, hata mjumbe wa nyumba kumi hujawa. Bali kuna wengine mnaota hapa umekwenda kuposa mke mzuri ajabu, umekubaliwa, umelipa mahari, sasa umefika siku unaozeshwa, umeondoka na mrembo wako huyo mpaka chumbani kitandani. Ukiamka asubuhi ulichokikumbatia ni mto. Hakuna mke bali kuna mto ndo ndoto sio ajabu. Lau ingekuwa hii habari ni ndoto, Allah asingeanza na neno subhana. Naishia hapo. Kuna watu madhhabi yao wanasema alikwenda kweli, lakini alikwenda roho yake tu, mwili haukwenda. Dhahaba ruhan la jasadan wa ruhan, amekwenda mwili tu mtume, sio mwili na roho. Hawa wanapingwa na neno abdi. Inama lafdhu abdi yunkiruhum, neno abdu linawakatazia madhehebu yao hayo. Qala alulamau hafidhahumullah, lafdhu abdi majmuu aljasadi waruhi maa. Neno abdu haitwi mtu abdu mpaka uwe mkusanyiko wa mwili na roho pamoja, ndio huitwa abdu. Ndugu Waislamu, mwezi ulikuwa ni huu wa mwezi wa Rajabu, na Mwenyezi Mungu atupe baraka za mwezi wa Rajabu. Inna Allaha wa malaikatahu.